Ni Jumanne mwanafamilia wa Mbayu TV, na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa tulizonazo hivi sasa zinaeleza kwamba Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imepanga kufanya sherehe ya kukabidhi kikombe cha ubingwa wa Ligi Kuu NBC msimu wa 2023-2024 kwa klabu ya Yanga kwenye mchezo wao namba 230 wa Ligi Kuu dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utapigwa Mei 25 mwaka 2024. Mchezo huo utafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mkoani Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 10 kamili alasiri, ambapo sherehe ya kukabidhi kikombe cha ubingwa na medali itafanyika baada ya kutamatika kwa mchezo huo. Bodi inawakaribisha wadau wote wa Ligi Kuu ya NBC katika siku hiyo, siku maalum kwa Yanga pamoja na ligi yetu ya Tanzania. Yanga wanakwenda kukabidhiwa ubingwa wao, ubingwa ambao wameuchukua mara ya tatu mfululizo katika msimu huu wa 2023-2024. Walianza kuchukua makombe haya, walichukua msimu wa 2021 2022, wakachukua msimu wa 2022 2023, na sasa wamechukua tena msimu wa 2023 2024. Wao Yanga wanajinasibu kwamba ubingwa huu watakwenda mara 10 mfululizo, yani misimu 10 mfululizo wao watakuwa wakichukua kikombe hiki back to back. Yani ni maneno ambayo yanazungumzwa na baadhi ya viongozi wa Yanga, wanasema kwamba injinia furaha yake ni kuchukua ubingwa huu mara 10 mfululizo. Hivi sasa wameshachukua 3, kama ni kweli mara 7 zimesalia. Hatuwezi tukaamini kwamba ni hivyo, maana yake ligi itakuwa imepoteza mvuto. Miaka 10 au misimu 10 anakuwa anachukua mtu mmoja. Jambo hilo sidhani kama vilabu vingine kama Simba, Azam, Tabora United na wengine wengi kama watalivumilia. Kuna Pamba amekuja naye anasema msimu ujao inabidi achukue ubingwa bwana. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Tuwape pongezi Yanga ambao wameshatangazwa au wamekwisha kuthibitisha kuwa wao ndio mabingwa baada ya kufikisha points 71, points ambazo hamna timu ambayo inaweza kuzifikia. Yanga wamepambana kweli kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa kabla ya michezo mitatu kutamatisha ligi, ambapo wamebakiza michezo mitatu, lakini wao wamekwisha kutawazwa kuwa ndio mabingwa ligi kuu kwa msimu huu wa 2023 2024. Nao bodi wamethibitisha kwamba ubingwa ama kikombe chao watakabidhiwa ile tarehe 25 mwezi huu wa 5 mwaka 2024 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walikuwa wanasema kwamba kuna maneno maneno kwamba huenda kombe likatangaziwa Dodoma ama kombe huenda likatangazwa jiji la miamba kwa maana ya Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini bodi imethibitisha kwamba wao watakabidhi kikombe cha ubingwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa mkoani Dar es Salaam, na hivyo vilabu vyote, wadau wote wa michezo na wadau wote wa NBC Premier League mnaalikwa kushiriki kikombe hiki ama sherehe hizi za kukabidhi ubingwa kwa klabu ambayo imeonyesha ushindani wa hali ya juu katika ligi kuu soka NBC msimu wetu wa 2023 2024. Ulikuwa ni msimu fulani ambao una mambo mengi sana, changamoto zilikuwa za hapa na pale, lakini burudani kama ilivyo katika soka lazima itolewe. Basi vilabu vingi, takriban vilabu 16 vimeshiriki kuhakikisha kwamba wadau na wapenzi wa mpira wa miguu na wafuatiliaji wa ligi kuu soka Tanzania bara mlimwenguni kote, ukizingatia hii ndio ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika, wameburudika vilivyo, wamepata burudani vile inavyotakiwa, walipata burudani inayostahili. Wengine wanaweza kusema wamepata burudani vile inavyotakikana. Wao kama uongozi wa Yanga wamedai kwamba katika sherehe hizi za ubingwa kutakuwa kuna supu takriban ng'ombe 10 zimetengwa kuweza kuangushwa. Sasa mimi nikusanue kidogo bwana hapa. Unajua hizi sherehe zisiweze kupita hivi hivi. Unaweza ukawa ni shabiki wa upande wa pili ama bado ukawa shabiki wa Yanga. Ubingwa amekwisha kutoa Yanga, tunampongeza. Sasa unakosaje kuchangamkia fursa hii ambayo nakudokeza bwana mtazamaji wa Mbayu TV? Siwezi nikakuacha hivi. Unajua kwamba kutakuwa kuna sherehe za ubingwa za Yanga ambazo wamepanga kuzianza tarehe 24 pale ambapo watakuwa wanamkesha, watakuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi. Manake hapo lazima kutakuwa kuna uuzwaji wa vyombo, kutakuwa kuna uuzaji wa vyakula. Manake Yanga wao watatoa supu. Kwa kwenye ule mkesha lazima kuna vyakula itabidi viuzwe. Wewe kama mfuatiliaji na mwanafamilia wa Mbayu TV, kwa nini usichangamkie fursa hii ya kwenda kutoa huduma ya chakula pale katika uwanja ambao Yanga wanafanyia mkesha kwa ajili ya ubingwa? Kwa nini usiende kutoa huduma yako pale ukajipatia pesa? Unaweza ukawa ni shabiki wa timu pinzani ama ukawa ni shabiki wa Yanga ukavuna faida mara mbili. Una faida ya furaha ya ubingwa, lakini pia una faida ya kuvuna mpunga. Changamkia fursa, buni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe Kuweza kupata kipato kutokana na sherehe hizi. Unajua burudani ya mpira ni burudani, lakini kuna pesa nyingi sana kwenye masuala mazima ya soka, na sehemu moja hapo ambayo ina pesa ndo hii ninayokudokeza wewe kama mfanyabiashara ama mdau wa uchumi nchini Tanzania. Unaweza ukagundua tu fursa yoyote ambayo unadhani kwa siku hizi mbili tatu ambazo Yanga watakuwa wakikesha ama wakisherekea ubingwa wao kama ilivyotangazwa na afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe, basi wewe ukabuni kitu ambacho kitakuwa kinauzika kwao na wewe ukajipatia pesa ambazo zitakusaidia katika hatua moja ama nyingine ya kimaisha. Bwana, tunakutakia kila la heri kwenye hayo unayofanya na tunawapa pongezi wote mashabiki wa Yanga na wafuatiliaji wa Mbayu TV ambao mnaungana na klabu yenu katika kusherehekea ubingwa huu, na wale wengine ambao hamjaupata ubingwa basi mjiandae kwa msimu ujao muweze kufanya vizuri kuweza kutoa kikombe hiki cha Ligi Kuu NBC katika msimu wa 2024 2025. Langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV.